Naam, kuna takriban wachimba migodi haramu 4,000 ambao wamekwama katika mgodi uliofungwa huko katika mkoa wa North West hapa nchini Afrika Kusini. Na hivyo serikali ya Afrika Kusini imesema haitalisaidia kundi la wachimba migodi hao haramu ambao wamekwama ndani ya mgodi huo na mahitaji ya msingi ya binadamu kama vile maji na chakula. Nilipata fursa ya kuzungumza na Shomari Karabe ambaye ni mchambuzi wa siasa za Afrika Kusini. Nilizungumza naye moja kwa moja kutoka katika jiji la Johannesburg hapa nchini Afrika Kusini. Nilimuuliza Shomari kama anazungumziaje kuhusu hatua hii ya kuwanyima maji na chakula wachimba migodi hao 4,000 ambao wamekwama ndani ya mgodi huo huko katika mkoa wa North West. Shomari alianza kwa kunijibu.
Ni hali ya wachimba migodi au ambao wanaitwa wachimba migodi haramu. Kwa nini waitwa haramu? Ni kwa sababu kwanza ni wanaingia katika migodi ambayo serikali imeyafunga kusema kwamba yameshatumbukia chini sana na haiwezi tena kuendelea kuchimbwa. Kwa hiyo migodi hiyo imefungwa kisheria, na migodi hiyo baada ya kufungwa, kwa mfano kampuni kubwa kubwa hizo ambazo zilikuwa ikichimba ya hiyo dhahabu, kama ni diamond, kama ni almasi au mambo mengine, ndio yanabaki yako wazi na hachungwi na serikali. Halafu watu ambao wenye maisha duni, wenye kuhangaika kutafuta njia namna gani ya kuweza kulisha familia zao, ndio wanajitoa, kama vile tunaweza kaongea kujitoa mwanga. Watu wanaingia kwenye migodi hiyo bila maji, hakuna hewa yoyote, chakula kidogo, kisha wanaingia huko. Nakumbuka wakati huko wanaingia katika migodi hiyo, udongo ukiangukia ndani au tundu hizo ambao inakuwa ni vigumu sana watu hao kutolewa. Kumbuka hii sio mara ya kwanza. Mara ya kwanza watu kubaki katika chini ya migodi hiyo ilikuwa ni karibia miaka 5 sasa hivi au miaka 7 ambao walitumbukia huko sehemu za Mpumalanga hadi sasa hivi. Na hiyo ilikuwa ni migodi, sio kwamba migodi haramu, ilikuwa ni migodi ya kampuni za dhahabu ambazo zinafanya kazi hapa na imeshindikana kuwatoa huko chini. Sasa migodi hiyo, watu wengi ambao wanaingia katika migodi hiyo ni watu wageni wa kutoka Lesotho na nchi zingine mbalimbali za karibuni kando kando na Afrika Kusini. Sasa wanapoingia huko, kwanza wanakuwa wenyewe kwa wenyewe, wanauana, wanatumia bunduki kwa kuingia huko kwa sababu wasibiane wenyewe kwa wenyewe. Kunakuwa ni kama vile serikali nyingine huko katika au watu wanaitwa wachimba migodi haramu. Pili, ilionekana kama mwaka jana, nadhani ulitoa hizo taarifa hata hapa ya kusema kwamba kuna wachimba migodi haramu wanaingia hata kuibia watu sehemu za Johannesburg, sehemu inaitwa Roodepoort. Huko walikuwa walianza kuleta mambo fulani ya kuweza kubaka wanawake na mambo mengine ambayo yaruhusiwa kisheria, na serikali ndio imeweza kuweza kutuma jeshi na polisi ili kuweza kuwasaka watu hao. Na nadhani kutokana na hilo ndio maana serikali imechukua uamuzi wa kusema kila mara watu hao wanakufa, wanaingia katika migodi na wanajaribu kuwazuia wasikuwe naifanya kuingia katika migodi hiyo, ila hawasikii, na kuendelea kuwatoa, kuwahudumia au kuwasaidia wakati wanapopata tatizo yoyote ni kama vile kuongeza tena kuwaruhusu wale watu waendelee kuingia katika migodi. Na ndio maana labda wamechukua hatua hiyo ya kusema wasiwe tena wanawasaidia watu hao wachimba migodi, lakini hiyo itakuwa ni kinyume ya sheria ya haki ya binadamu, kwa sababu kila mtu ana haki ya kuishi, na kama mtu huyo mmemshika, basi mfungeni, kulikoni kusema mwezi kuwahudumia, kuwatoa huko chini ili waendelee kufa. Labda hiyo ni kusema kama nilivyosema, ni kuweza kutaka kama vile ni funzo fulani kwa wale ambao wanaokwenda katika kuchimba migodi hiyo kiharamu. Watakapopata matatizo, serikali haitakuwa tena inawasaidia. Labda ndio maana serikali imechukua hatua.
Naam, tuzungumzie sasa hali ya kimaisha kiujumla kwa wageni nchini Afrika Kusini. Mazingira ya hali ya kimaisha kiujumla kwa wageni Afrika Kusini ikoje?
Kwa kweli maisha ya wageni nchini hapa yanakuwa ni magumu na yataendelea kuwa magumu zaidi, kwa sababu kuna vipengele vya sheria ambavyo vinaendelea kuundwa ili kuwafanya watu washindwe kuishi hapa kihalali na wajigeuze kuwa watu wakaaji haramu.
na waendelee kufungwa na serikali na kurudishwa manyumbani. Kumbuka mwezi jana ripoti ambayo ilitolewa na kitengo cha waziri wa mambo ya ndani hapa, walisema kwamba kuna karibia milioni 150 ambao walitumia katika mwezi mmoja au miezi 6, miezi 3 kwa kuweza kurudisha wao watu. Hizo pesa watu wengi walilia, kwa nini kutumia hizo pesa zote kwa watu ambao wakiwarudisha leo tena kesho wanarudia ndani? Sasa ikaonekana kwamba labda serikali ingeweza kuwapa watu hao makaratasi, lakini hatua ya serikali kuweza kuwafanya watu hao watoke katika nchi wa South Africa au kuweza kuwachukulia watu hao pia ngumu, ili watu washindwe kuendelea kuishi hapo, kama vile watu wanavyosema waziri wa mambo ya ndani ambayo inashirikiana na kuchukua wageni ambao wanatoka nje wenye kusema kwamba ni wakimbizi. Kwa sasa hivi hawachukui tena wageni wakimbizi wapya, na wale ambao wamekuwa ni wakimbizi wa zamani, serikali vile vile haiwachukue au kuwaongezea hifadhi yao kuishi hapa nchini, na wale ambao wameshapata karatasi ya kukubalika kwamba ni wageni au wakimbizi halali ambao wanaishi kwa vitambulisho halisi, serikali na yenyewe vile vile haiwapi tena vitambulisho vipya, na wengi wanachukuliwa vitambulisho. Kwa hiyo kuna hali ngumu ambayo tunaendelea kuwa nayo, wakimbizi haswa. Serikali haipendi tena watu kuishi hapa, na ndio maana wanatumia kila mtu ambaye yuko hapa, karatasi yako ikiwa kwamba ime expire, imeisha tarehe zake za kukuruhusu wewe kuwa hapa kihalali, ikiisha wanakuita wewe ni mkimbizi au ni mkazi haramu. Na hizo zote ni maswala ambayo yanafanya kwamba wageni wasiendelee kuishi hapa. Tukienda katika mambo ya shule kwa mfano, utakumbuka tena, na ni jambo ambalo limepelekwa hata mahakama. Mahakamani yametoa maamuzi ya kusema kwamba kila mtoto hata kama hana karatasi anabidi kupelekwa shule na asome bila kuombwa karatasi. Shule la msingi ni haki la kila mtoto, lakini ukienda katika kuorozesha mtoto ambaye hana vikaratasi hivyo, unakuta kule kuna sheria zingine ambazo ziko tofauti na yale ambayo yamesemekana na koti kwamba watu kuruhusu watoto kusoma katika shule za serikali licha kama hawana vikaratasi. Kwa hiyo unakuta kuna sheria huku, unakuta kuna sheria yake. Ukienda sehemu upate msaada ambao unauhitaji, unakuta kuna sheria zingine, vipengele vingine vya sheria ambao vinakufanya wewe hauwezi kumrozesha mtoto wako licha kwamba serikali au mahakama yametoa sheria hiyo ya kusema kila mtoto ambaye hana vikaratasi ana haki ya kusoma, ana haki ya kuorozeshwa katika shule. Kwa hiyo ndo unakuta yote hayo yanasema kwa sababu wageni wasiendelee kuwa hapa, na kuna sheria nyingi ambazo zinaendelea kufanyika, lakini shirika za haki za binadamu na yenyewe zinaendelea kufanya, lakini tusitegemee sana shirika za haki za binadamu kwa sababu wengi shirika hizo kama vile Human Rights Commission wana watu ambao wanaendelea kupata msaada wao wa kuweza kutumikisha ni pesa ambazo zinatoka tena serikalini. Sasa sidhani serikali iwape pesa, ichukue hizo pesa kwenda kugombanisha tena serikali, na ndio maana katika kikao ambacho tulifanya hapa juzi juzi na UNHCR, shirika la wakimbizi hapa nchini, tulikuwa na kikao cha siku 3 na tuliwaomba kwamba waanze kuwafunza viongozi wa wakimbizi waweze kuwa na hata nusu lita ndogo ya elimu ya sheria ili wawe na wasaidie watu wao wanapopata matatizo haya, kulikoni kutegemea tu vishirika vya haki za binadamu.
Ni upi mustakabali wa maisha ya wageni hapa nchini Afrika Kusini?
Mustakabali wa maisha kwa wageni ni mbaya, kusema tu kifupi, na tusionyeshe kwamba tujaribu kupaka mafuta sehemu unakuta hapa kuna kidonda, alafu unajaribu kuweka unga juu au unabandia tu bandia fulani ya kuonyesha kwamba hapa kuna kidonda. Kidonda kipo, na maisha, mustakabali wa maisha ya wageni South Africa si mazuri. Kuanzia uchumi. Kwa sasa hivi, kabla hatujaanza mazungumzo haya nawe, nilikuwa nikifuata kuna ripoti fulani ambayo imefanyika na watangazaji wa habari ambao walifanya utafiti wao kuhusu haya mambo yanayoitwa ya kuweza kufunga viduka vidogo vidogo ambavyo vinauza katika sehemu inayoishi watu weusi ambayo inaitwa locations hapa. Hii inaitwa spaza shops. Yaani viduka vidogo vidogo ni duka za wageni. Licha kuna wa South Africa wenyewe wana hizo duka, lakini sheria ambayo inachukuliwa kwa sasa hivi ni kuweza kuzitoa zile sheria ambazo zina nani, vipengele vya sheria vya kuweza kuwafanya wale watu wasiuze tena kitu chochote katika duka zao visivyokuwa na majina fulani. Na kwa sababu gani wamefanya hivyo? Sio kwamba ni serikali peke yake. Kumbuka kuna utafiti ambao umefanyika wa kuweza kuangalia namna gani uchumi wa nchi hii unaendelea namna gani. Pick n Pay ambayo ni duka kubwa hapa, mwaka jana walisema biashara vinayofanyika vya duka ndogo ndogo katika malocation South Africa nzima vinatoa bilioni 200, na hizo bilioni wanani wa Pick n Pay. Kwa sababu ya hiyo duka hizo kubwa kama vile Pick n Pay, Shoprite, Spar au Woolworths, duka kubwa hapa zinazouza vyakula, zinataka kuingia katika hivi biashara vidogo, kuanza kufungua duka zao. Kwa mfano Shoprite na sasa hivi ina Usave, na wanataka wapeleke hizo duka Usave na Spar na wenyewe na duka zao, na wenyewe wanataka wapeleke huko. Pick n Pay ndo inaongoza Boxer. Boxer ni duka ndogo la Pick n Pay, na hizo zote ni duka ambazo zinategemea kwenda kuchukua hizo pesa kufungua hizo duka katika malocation ambao wameona kuna bilioni 200 ambazo zinafanyika katika hizo duka. Kwa hiyo sio kwamba ni serikali tu ambayo haipendi wageni kuwa na duka huko malocation au tuseme sehemu ambao watu weusi wanaishi. Vile vile mashirika makubwa yenye biashara kama vile Pick n Pay, Shoprite na Spar na wenyewe wana macho yao huko ndani. Nakumbuka mwenye pesa ndo anaongoza, na ndo maana kuna article fulani ambayo nimeandika jana ya kusema competition ambayo ipo kati ya biashara vikubwa, wafanya biashara wadogo na wafanya biashara wakubwa, na nani anaye control ya hiyo ni wale wenye pesa zao kubwa. Kwa hiyo hali ya sisi wageni, ya wageni kwa ujumla Afrika Kusini, ukienda hospitali hali ni hiyo hiyo, watu wanakufa kwa njia fulani ambayo hatuwezi kusema kwa sababu hatuna uhakika. Wageni wengi wakienda katika mahospitali ya serikali, ukiwa mgonjwa ni vigumu sana mtu huyo kurudi nyumbani, lakini ni vitu ambavyo hatuwezi kusema kwa sababu hatuna ushahidi zaidi, ila hali kwa ujumla si nzuri kwa wageni tena hapa nchini.
Shomari Karabe, shukrani kwa uchambuzi makini kabisa.
Nashukuruni nami pia, asante.